We wadaku, tunaona ya kwamba Betty Bayo ameshatolewa Kenyatta National Hospital, ameshapelekwa KU Funeral Home. Sasa wachani niwaambie, hii hata sio shida. Mahali shida yangu inakuja ndio hii, na nataka kuongea na nyinyi wamama, wamama pamoja na wababa, hii inawahusu. Juu tell me, wamama, mimi sijui kama mmechuna masikio yenu, sijui kama mmechuna masikio yenu, sijui kama mmechuna masikio yenu. Betty Bayo ni kama amewafundisha jambo. Na Betty Bayo alikuwa anajua atakufa. Vile alikuwa na post post kwa Facebook yake, unaona tu red flag mapema. Unaona? Kama Betty Bayo hajakufundisha kitu, my sister, you have long way to go. Inasemekananga aje, ukitoka kwa mwanaume rich, enda tafuta mwanaume rich. Usitafute mwanaume maskini. Sai Betty Bayo anataka kuzikwa kama princess. Ako na wanaume wawili wenye watatoa pesa. Saa hii yule mwanaume wake wa pili hajulikani na mtu yoyote. Sisi tunajua Kanyari. Kanyari ndio tunajua. Yeye ndio alikuwa bibi yake Betty Kyallo, Betty Bayo. And let me tell you, huyu Betty Bayo alikuwa housemaid wa Kanyari. Naongea kitu yenye tunajua. Alikuwa housemaid wa Kanyari. Kutoka kwa housemaid akakuja kuwa kwa secretary. Akatoka kwa secretary akakuja akakuwa wife, personal secretary wa Kanyari. From there akakuja akakuwa wife wa Kanyari. Akazaa watoto wangapi? Watoto wawili. Kutoka hapo kama Betty Bayo bado hajaokoka, akaanza kuwa con kama huyu Kanyari. Betty Bayo, Kanyari na sister yake Kanyari, yule mwenye alikuanga mkufi, yule mwenye alikufanga sijui 20 ngapi. Hizo season za Kelvin Kiptum. Huyo msichana pia alikuwa mwizi. Okay, alikuwa con pamoja na Kanyari pamoja na huyu. Na watu walikuwa wanaamini sana Pastor Kanyari. Pastor Kanyari ni mtu mwenye kanisa yake imevuma dunia mzima. Hakuna mapasta wenye wanaweza kufikia Pastor Kanyari. Pastor Kanyari ni mtu wa mbegu wa 310. Unatuma 310 alafu tena anakutumia message. Sijui tuma 110, sijui unatuma 110, sijui tuma tena 10, sijui 220, sijui tuma tena. Wakati scandals zilijulikana za uwizi, hapo sasa ndio Betty Bayo akatoka akaachana na nani? Akaachana na Kanyari. Wamama, mmesoma lesson. Huyu mwanaume mwenye anakuanga wa kwanza, huyo ndiye anakuanga mwanaume. Hao wengine wanakuanga tu kama we try. Juu tell me, huyu mwanaume Betty Bayo huyu, yeye hata hajulikani na mtu yoyote. Watu wanakuja kufariji Kanyari. Kanyari ndiye alikuwa mwanaume wa Betty Bayo, first man, na akakuja akamzalisha. My sister, usitoke kwa umaskini tena unaenda kwa umaskini. Toka kwa umaskini uende kwa utajiri. Ama ukitoka kwa utajiri usiende kwa umaskini, enda bado kwa utajiri. Hebu niambie, Kanyari atashughulikia huyo nani? Atazikwa huyo, atazikwa mbio sana huyo, hata hatakaa. I'm telling you, Betty Bayo hatakaa. Hatakaa. Huyo amepelekwa KU leo, amepelekwa KU leo. Atakaa kesho, leo ni Tuesday. Atakaa Tuesday, atakaa na Wednesday, atakaa maybe na Thursday, Friday, maybe azikwe Saturday. Okay? Maybe azikwe Saturday. Na hiyo ni siku ngapi? 1 week. Si ni kama Sister Kanyari alizikwangwa mbio mbio. Pia huyu atazikwa mbio mbio. Unaona? Atazikwa mbio mbio. Mimi kiti imenibo. Imagine mtu wa Kanyari alikuwa anagonjeka, lakini hakuna mtu ali-involve Kanyari. Kanyari amelia. Amelia. Amemwaga machozi. Yaani mtu ashawailia ukaanza kukumbuka yako. Kanyari amelia. Kanyari Alikuwa ana regret venye waliachana na Betty Bayo. Kanyari alikuwa amependa Betty Bayo na roho moja yake hivi, na bado anampenda na roho yake moja hivi. Wakati Betty Bayo alikuja akaokoka, akaanza kukua gospel artist, asili bado Kanyari alikuwa anampenda. Mimi kitu nimekuja kupenda Betty Bayo, alikuja akaunganisha Kanyari na huyu mbaba mwingine, wakaungana wawili. So sahi watoto wako sawa. Either anaweza decide waishi kwa Kanyari ama anaweza decide waishi kwa huyo mbaba mwingine. Juu huyo mbaba ni mzuri, amekaa na watoto, amelea watoto, watoto amemjua. Yani heshima yenye hawa watoto wako nayo kwa huyu baba mwingine ni heshima yenye bado hawa watoto wako nayo kwa huyu Kanyari. Yani imagine watoto wamelelewa kwa njia mzuri. Na watoto wa Kanyari ni clever, very clever. Kwanza hako ka kijana kadogo, justice for kwa kijana kalikuwa kamezoea mama yake. Kila dakika ni kwa mama yake, mama yake, mama yake this, mama yake that, wanacheza na mama yake. Sasa unajua sasa hiyo kijana bado hata hajajua chochote juu bado ni innocent. Mtu mwenye amejua ni msichana mkubwa. Lakini haka ka msichana, ka kijana bado. Juu hata akajui bado ni nini inaendelea. Lakini wakati ata grow grow ndiye atajua la, kumbe nilimpotezanga mama yangu. Juu sasa yeye bado hajafanya nini, hajajua chenye kinaendelea. Unaona? What we can say, mimi naambia dada zangu, ukitoka kwa marriage, kama bwana yako ni mtajiri, enda tafuta mtu mtajiri. Kama bwana yako ni maskini, toka hapo enda tafuta mtajiri. Usitoke kwa maskini unaenda kwa maskini. Usitoke kwa tajiri unaenda kwa maskini. My sister, kama Betty Bayo hajakuvunza kitu, you have long way to go. Yeah.